Ayubu 22 mstari wa 21. Mtanisamehe sauti yangu iko chini. Sijui lakini nasikika. Amen. Neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Mjue sana Mungu ili uwe na amani, ndivyo mema yatakavyokujia. Bwana Yesu asifiwe. Mungu akaniambia kwamba hakuna namna yoyote mwanamke ukawa salama, ukawa
Bora, ukawa mke ama mwanamke ambaye Mungu anakutarajia ulete matokeo kwenye maisha yako, maisha ya familia yako, kwenye kanisa lako, kama hautamjua Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Kama hautamjua Mungu, jambo la kwanza unatakiwa umjue Mungu ili uwe na amani. Amen. Wote tumempokea Yesu kuwa Bwana na Mwokozi wa maisha yetu. Yesu kwetu ni nani? Yeye ni mfalme. Sawa? Na Mungu anasema yeye ni mfalme wa wafalme. Yeye ni Bwana wa mabwana. Amen. Huyo ndio Yesu. Ndio tunatakiwa kumjua. Na moja ya kanuni ya kutumika chini ya mfalme ni utii. Bwana Yesu asifiwe. Ni nini? Ni utii. Ili mimi niweze kuendana na matakwa ya mfalme wangu, ni lazima nimtii kwa kila neno. Haleluya. Kwa kila neno analoniambia. Swali, wewe mahusiano yako na mfalme wako Yesu yakoje? Safari yako na mfalme wako Yesu ikoje? Je, una huo utii? Je, una uko kumpenda zaidi ya kusema mimi Yesu wewe ni wa kwanza, nikiamka asubuhi ni wa kwanza, ni usiku wewe ni wa kwanza, usiku wewe ni wa kwanza, mchana wewe ni wa kwanza, nikiwa kazini Yesu ni wa kwanza, kabla sijasema neno lolote wewe ni wa kwanza, neno lako linasema nini? Kabla sijafanya jambo lolote neno lako linasema nini? Tunafanya hivyo? Bwana Yesu asifiwe. Kama tunaweza kufanya hivi, nakwambieni hakuna kitu kingine ambacho tungekihitaji zaidi ya utoshelevu katika maisha yetu. Kuna level ya utii ambayo Mungu anaitaka. Kuna level ya kumpenda Mungu anaitaka kwangu na kwako ili niwe na amani. Na ukiwa na amani kila kitu kinakuwa sawa. Ukiwa na amani kila kitu, ndoa itakuwa sawa, watoto watakuwa sawa, kanisa litakuwa sawa, jamii itakuwa sawa, biashara itakuwa amani. Utakuwa na uwezo hata wa kumsikiliza Mungu anasema nini. Bwana Yesu asifiwe. Na amani tunaitoa wapi? Kumtii Kristo tunatoa wapi? Tuna neno. Wamama, wadada, mabinti, tuna neno. Tuna nini? Neno ndio katiba yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hili ni jambo la kwanza. Mungu anataka umjue yeye, sio umpapase papase. Umjue. Ukimjua Yesu atakufinyanga, ataondoa mapembe mapembe yote, atakuweka sawa, utarandana naye. Bwana Yesu asifiwe. Na katika kurandana naye yote unayoyahitaji atakupa. Amen. Kama kuna tabia ambazo haziko sawa anazivunja vunja zote, anaziondoa. Kama kuna kiburi anakiondoa. Kuna hasira, kuna kununanuna, sijui kutokutoa tendo la ndoa anaondoa, kwa sababu unamjua. Bwana Yesu asifiwe. Kutafuta hela atakuonyesha njia. Sisi siri ni kumjua nani? Mungu. Sio kumkiri tu kwamba yeye ni Bwana na Mwokozi wa maisha yetu imeisha. No, tumjue. Na katika kumjua tunamwamini. Haleluya watu wa Mungu. Haleluya. Hilo ni jambo la kwanza. Mwambie mwenzako mjue Mungu ili uwe na amani. Mjue Mungu ili. Jambo la pili. Tutaongea mambo matatu tu. Jambo la pili. Hivi nimejitambulisha vya kutosha. Roho Mtakatifu ananiambia mbona hujamaliza utambulisho?
Nimesema nimeolewa. Nimeolewa, ni mama wa watoto wanne. Nina miaka 25 kwenye ndoa na Mungu ametusaidia sana. Ni mtumishi wa Mungu, lakini ni mfanyabiashara, ni mtaaluma. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwimbaji wa nyimbo za Injili. Bwana Yesu asifiwe. Ni mwalimu wa wanawake na nimeandaa kitabu kizuri kitatoka very soon, kinasema Mke Mwenye Mvuto. Mwambie mwenzako mke mwenye mvuto. Kinakuja, kiko jikoni. Ukikisikia tu tafadhali chukua kopi yako. Nataka nizungumze kwa jambo la utulivu wa ndani. Sema utulivu wa ndani. Mara nyingi mtu asipokuwa na utulivu wa ndani hawezi kuwa sawa. Bwana Yesu asifiwe. Dada yangu, mama yangu, nataka nikwambie siri hii moja, utulivu wa ndani. Mithali 4:23. Mithali 4:23. Neno la Mungu linasema, linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Linda moyo wako kuliko yote uyalindayo, maana ndiko zitokako chemichemi za uzima. Utulivu wa ndani ni hisia chanya. Amen. Ni hisia chanya. Wakati wote wewe unakuwa na hisia chanya. Jambo lolote linapokukuta, cha kwanza unawaza na mwazo wa chanya. Nikisema chanya tunaelewana eh? Ehe, chanya. Hisia tulivu ni pale ambapo kila kitu nasema Bwana anatenda, mimi ninakuachia wewe, mimi ninakuamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kitu ambacho kinatutesa sana wanawake sasa hivi ni kutokuwa na utulivu wa ndani. Mambo ni mengi, mafundisho ni mengi, sawa. Ukienda kwenye mitandao ni shida. Huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki, huyu anakuambia hiki. Wachungaji na wenyewe wanasema, wafundishaji wanasema, huyu anakuambia kamiliki ardhi yako, huyu anakuambia achana na mume wako, usimsikilize wewe, simama. Huyu anakuambia tafuta hela. Kuna a lot. Bwana Yesu asifiwe. Na mpaka sasa hivi watu wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao, wanawake wameshindwa kusimama kwenye nafasi zao kwa sababu wamekosa utulivu wa ndani. Wamejawa na chuki, kutokusamehe, kutokunini. Yaani amerundika, amerundika, akimwona huyu ni mbaya, mume wake ni mbaya. Hata tena mwingine anafikiria tu, kuna zile tunaziita nini, expectation. Yaani anahisi tu. Hujawahi kumfumania mume wako, tayari unahisi huyu ana mwanamke, umeconclude, umepiga na mstari tick. Kisa umefanya nini? Umesikia, nafsi yako imejichanganya, tayari utulivu umeondoka. Kwa hiyo ukimwona mume wako unamwona kama shetani, ukulala naye unaona huyu naye, unashindwa kumhudumia inavyotakiwa kwa sababu umekosa nini? Utulivu wa ndani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema linda sana moyo wako kuliko yote. Utulivu wa ndani usipokuwepo ndio tunasababisha na magonjwa ya moyo, tunasababisha na mapresha. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kuna vitu viwili katika utulivu wa ndani na sifa mbili ambayo mtu anatakiwa awe nayo. Kuu mbili. Cha kwanza, uwe na mtazamo chanya. Cha pili, wema utawale kwenye maisha yako. Amen. Haleluya. Kwa nini watu ama wanaume, hapa ninaongea na wanawake ambao kwenye ndoa. Amen. Sije nikajikuta wanaume wanapenda wanawake ambao wako na utulivu na ambao wako na mioyo mema. Amen. Wenye utulivu na moyo mwema. Haleluya. Neno la Mungu linasema katika Mithali 31:11, moyo Wa mumeo umwamini, wala hatakosa kupata mapato. Unapokuwa na utulivu, unapokuwa na hisia chanya, unapoondoa kila uhasi kwenye fikra zako, kwenye moyo wako, kuna namna unakuwa na mvuto mbele ya mume wako. Bwana Yesu asifiwe. Kuna namna hata huduma ambayo utampatia, kuna namna vile ambavyo utasimama kwenye nafasi yako, utaleta amani na mvuto mwingine kwa mume wako na watoto wako na wote wanaokuzunguka. Bwana Yesu asifiwe. Nichukulie mfano, unaishi ndani alafu wewe ni mtu hauna utulivu, una hasira ndani, yaani ukifika ukiona hata kikombe kimekaa pale au kimevunjika, labda dada amekivunja mara dakika ama bahati mbaya kimevunjika, wewe tayari umeshawaka. Hapo nyumbani kutakuwa sawa? Huyo baba atakuwa sawa? Si hakutakuwa sawa? Lakini unapokuwa na utulivu, jambo limefanyika, kuna namna utakuwa na hekima ya kuliendo, si ndio? Si ndio? Mume wako amekuja amechelewa, hautakuwa na papara za kumhoji maswali yasiyokuwa na hekima, si ndio? Hata kama kuna jambo unalifahamu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini? Una utulivu ndani yako. Amen. Niishije sasa niwe na utulivu? Nifanyeje niwe na utulivu? Tunapataje utulivu wa ndani? Jambo la kwanza ni kuwa na moyo safi. Neno la Mungu linasema, heri wenye moyo safi, maana hao watamwona Bwana. Heri wenye moyo safi, maana hao watamwona. Mathayo 5:8. Lakini Yeremia 17 mstari wa 9, neno la Mungu linasema, moyo huwa mdanganyifu kuliko vitu vyote, una ugonjwa wa kufisha, naye nani awezaye kuujua? Bwana Yesu asifiwe. Kwa jambo la kwanza, kuwa na moyo safi. Ondoa hila, ondoa mawaa, ondoa tunaziita nini, mashitaka, ondoa kuhukumu, ondoa malalamiko. Bwana Yesu asifiwe. Ondoa malalamiko, ondoa kuhukumu, ondoa kujihukumu. Kuna wengine ni kujihukumu tu, jamani, na mimi pia nitaitwa pia mtu. Yaani wewe mwenyewe unaanza kujichoka. Sasa wewe ukijichoka, nani mwingine atakuheshimu? Nani mwingine atakuona wewe wa maana? Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Kwa jambo la kwanza, kuwa na moyo safi. Na jinsi ya kuwa na moyo safi, sikiliza dhamiri yako ya ndani. Jiulize, kama hiki jambo lingetokea, Yesu angefanya nini? Kama hili jambo lingetokea kwangu, Yesu angefanya nini? Jiulize, kama hili jambo lingetokea, mimi ningefanya nini? Na nikiwa mwana wa Mungu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hatua tatu za kupata utulivu. Cha kwanza, samehe maumivu ya zamani. Samehe maumivu ya zamani. Kuna wengine mmeumizwa, mioyo imejaa uchungu. Unakumbuka mwaka jana alinifanya hivi, mwaka juzi alinifanya hivi, mwaka huu jana pia, yani umeyabeba. Ukiweka kwenye kikao unaanza, unajua wewe ulinifanyia jana lile, juzi na ile na lile, umeyabeba mba. Bwana Yesu asifiwe. Jifunze kusamehe, jifunze kuachilia. Amen. Kusamehe, kuachilia. Amen. Na kusamehe sio rahisi, sio jambo rahisi. Mtu anaweza kusema nimekusamehe, lakini kesho anapomwangalia yule mtu anarudisha kule kule. Jifunze kusamehe na kumwambia Mungu, mimi nimesamehe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jambo la pili, jifunze kujipenda. Jifunze kujipenda, kujifurahia, kujipongeza. Amen. Jifurahie, jipongeze. Dada alituambia hapa tuwe watu wenye ubora. Ubora, nguvu moja ya ubora ni kujipenda na kujithamini. Sawa? Jipende, jithamini, wewe ni nani? Ujiangalie siku nyingine hata kwenye kioo, ujiangalie useme, Christina umebarikiwa kuliko wanawake. Usisubiri mtu akwambie wewe ni mzuri, wewe unafaa mbele za Mungu na mbele za wanadamu.
Jifunze. Siku nyingine unajitoa out, unajinunulia na kasoda. Soda shilingi ngapi kwani? Bwana Yesu asifiwe. Jifurahie. Samehe, achilia. Jambo la pili, jifurahie, jipende. Amen. Jihudumie. Amen. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la tatu, wathamini ambao wako Mungu amekuaminia nao, ni nyumbani kwako, waume wako, watoto wako, wazazi wako, marafiki zako, wathamini. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Amen. Haleluya. Kwa hiyo jifunze kuwa na hisia tulivu. Hisia tulivu. Pata muda wako na Mungu wa kuomba na kutafakari neno na kukaa magotini mwa Mungu. Amen. Sasa nakwenda kwa lile ambalo pastor aliniambia nizungumze. Nitatumia dakika 10 tu. Haleluya. Wangapi wako kwenye ndoa hapa? Nyosha mkono. Wow. Okay. Sawa. Na wewe ambaye hauna ndoa utapata ndoa. Amen. Si unataka? Wangapi ambao mabinti hawajaolewa? Haunyoshi. Hawapo mama? Hawapo. Okay. Pastor aliniambia nizungumzie tendo la ndoa. Jamani, aliniambia nizungumzie tendo la ndoa. Na mimi nitasema kadri Roho Mtakatifu atakavyonielekeza. Amina. Neno la Mungu linasema ndoa na iheshimiwe na watu wote na maradhi yawe safi. Amen. Ili uweze kwenye ndoa, ndoa inatuunganisha. Cha kwanza kinachotuunganisha kwenye ndoa ni tendo la ndoa, si ndio? Kabla hujaolewa, kwa wazazi wako unakula, unavaa, shule unaenda, si ndio? Hata biashara unaweza ukafanya. Lakini pale ambapo unafikia kwenye kuolewa, ina maana kinachoendelea pale ni mwendelezo wa chakula, mavazi, alafu kinachoongezeka ni tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Na tendo la ndoa mwisho wa siku ndo inazaa familia. Sawa? Amen. Na kwenye ndoa Mungu ndio kiunganishi chetu. Yaani Mungu, mume, mke. Bwana Yesu asifiwe. Sasa nataka niwaambie wanawake wenzangu, mimi na miaka 25 kwenye ndoa. Nimejifunza haya. Jambo la kwanza, ili uweze kuwa vizuri kwenye tendo la ndoa, ili uweze kuwa mke ukafurahia tendo la ndoa. Kuna wengine tendo la ndoa ni kama kubakwa, kuna wengine tendo la ndoa ni mateso, mwingine kama analazimishwa. Bwana Yesu asifiwe. Jambo la kwanza ndio ile ambalo nilisema, uwe na hisia tulivu. Amen. Uwe na utulivu. Uwe na nini? Na utulivu. Tumekuwa wanawake ambao tunafanya kazi. Jamani, sisi siku hizi hebu tujipongeze, tujipigie makofi. Tunapiga kazi, tunatafuta hela, tunaomba kanisani, tuko vizuri, kwenye jamii tuko vizuri. Ukija nyumbani baba amechoka na wewe umechoka. Bwana Yesu asifiwe. Na una stress za kazi kama za baba. Uongo uongo. Yaani unajikuta yani hata kukaa kitandani hutaki. Unatamani tufike pale uoge ulale. Bwana Yesu asifiwe. Lakini jambo la kwanza, ili uweze kuenjoy tendo la ndoa kama mke, kwanza uwe na utulivu wa ndani. Mwambie mwenzako uwe na utulivu wa ndani. Moyo wako utulie. Amen. Haleluya. Lakini jambo la pili, tendo la ndoa lina mazingira. Amen. We mazingira nyumbani kwako umeandaaje? Umekaaje? Kuna wengine nyumbani tumekaa kama madume. Yaani mke, mume haijulikani. Sauti, yani labda tu ni maumbile tu na kifua na nini. Lakini ni Ifike mahali wewe mwanamke uwe kama mwanamke, sawa? Ifike mahali uwe mwanamke. Sijui mnanielewa hapo? Hebu kaa kama mwanamke ndani. Hebu kaa kama yule dada kale katoto kadogo. Siku nyingine hata nenda kakae kwenye mapaja ya mume wako. Kakae, mshike na shingoni, hi darling, za kwako, jibebishe. Sasa unakuta yani wewe ndo mke, ndo unajifanya umekaa na yeye amekaa hapo. Wote mmekaa namna hii. Simu. Na wewe na simu, na yeye na simu. Kaa kama mwanamke. Weka yale mazingira ambayo mlikutana naye mkaoana, zile kipindi cha ndo mmeanza, kuna joto fulani hivi. Hilo joto linatakiwa lisife. Bwana Yesu asifiwe. Hilo joto lisifanye nini? Lisife. Kajibebishe. Vaa kale kanguo kako kazuri ndani, sio umekaa ndo huko ndani na mkanga wako umeweka lubega hapa, umeweka lile yale maboneti yale yananikwazaga kweli, unakuta mtu kavaa boneti hapo, Yani hata midomo imekauka, hata kwa sababu huko nyumbani ziwa ndo limening'inia namna hii huku. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Gauni ndo amelichukua ile gauni lililochoka choka limejikunja kunja ndo kalivaa hapo, yani ndo anapita zake nyumbani. Hebu leta ile nyanya. Bwana Yesu asifiwe. Ukiwa nyumbani kuwa mwanamke. Tunasahau, nataka tujikumbushe, sawa, nafasi zetu. Sisi ni wanawake. Mwanamke ni kusmile, ana sauti nyororo, ana sura ya upole, ana maneno matamu. So mume wako anakuuliza, bwana naona unaniambia nini bwana? Neno la Mungu linasema, enyi wake watiini waume zenu kama kwa Bwana. Tunaposema kwa Bwana, tumetoka kusema Yesu ni mfalme wa wafalme. Yeye ni mtawala. Yaani vile ambavyo tunavyomheshimu Kristo, vile ambavyo tunavyompenda, the way ninavyompenda Yesu, ndivyo ninavyotakiwa nimpende mume wangu, nimuite bwana wangu. Ngoja nionyeshe simu yangu mimi nilivyomsave mume wangu hapa. Yaani mume wangu sasa hivi ana majina. Sasa hivi mimi mume wangu nimemsave anaitwa My King. Huyu hapa shahidi. Ni huyu hapa mume wangu My King Baby. Umeona? Safi sana. My King Baby. Lakini jina lingine namuita My Odogwu. Odogwu. Yaani ni mpe. Yaani akifika pale anajiona, yaani kama ametoka huko na mihangaiko yote, akifika pale anajifeel wow, niko nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo ili tendo la ndoa, unaona nimembibu hapa na nipigie. Naomba nipokee. LB. My Odogwu, nafundisha, nilikuwa napiga simu bahati mbaya. Nilikuwa nawaonyesha wanawake kwamba nimekusave my king baby. I love you too. Aya. Umeona? Bwana Yesu asifiwe. Kumpenda Mungu. Wanawake wengi ambao tumeokoka siku hizi, nyumba zetu ni chungu. Chungu. Zinakosa ushuhuda kwa sababu tumesahau kwamba Kristo amesema tuwatii waume zetu kama kwa Bwana. Bwana Yesu asifiwe. Tuwatii kama kwa Bwana. Sasa tukija kanisani, yani mchungaji wetu mpaka wanaume zetu wanaona wivu the way tunavyowatreat wachungaji zetu kuliko wao. Yaani unaweza kwa baba Pastor Aloyce, mchungaji, Bwana Yesu asifiwe. Mchungaji, unaendeleaje na familia? Umekula? Mchungaji, mume wako sasa. Tunakosa kibali. Tunawakosesha na waume zetu kibali. Bwana Yesu asifiwe. Neno la Mungu linasema apataye mke apata kitu chema, naye apata kibali.
Unashangaa mambo hayaendi kwenye nyumba, wewe ndio sababu. Umeshika tendo la ndoa, umebana, mwanamke mchafu, sauti huna, upo kelele nyumbani. Bwana Yesu asifiwe. Nasema tuwe na utulivu. Kuwa mwanamke, acha udume. Alafu unapokuwa mwanamke, hiyo ni asili yako. Kwa nini usijifurahie eti? Kwani tendo la ndoa ni la kwake peke yake? Sina wewe. Sasa kwa nini usijiweke huo wanawake? Jamani, hebu jibebishe, jirudishe. Hebu hilo ni la kwako. Hilo ni nini? Unatakiwa uenjoy. Jibebishe dada. Umeolewa? Rudi, rudi leo leo, nenda kakae kwenye nafasi yako. Saa nyingine bana vinywele vyako papa, jipulizie ka perfume hata kale kakupaka ka 500, jipake vizuri, vaa kinight dress chako vizuri, tandika kitanda chako vizuri, weka chumba chako vizuri, jilalishe hapo. Jitegeshe kabisa. I'm waiting for you my darling. Come, I am here. Wengine hata kuwaomba wanaume zenu hamwezi, hata kuwaambia basi hata maneno tu yale ya kimapenzi huwezi. Jifunze. Haleluya. Rudi, utamwona huyo baba atakavyokaa. Hawa mbona ni vitu vidogo? Alafu una Yesu ndani yako. Alafu unajua haya mambo Roho Mtakatifu ndo anatufundisha. Mimi sasa naambia tu Roho Mtakatifu nifundishe leo nifanyeje? Leo nifanyeje? Yaani leo nifanyeje huku chumbani kwangu? Leo nifanyeje? Na nikifika mimi nyumbani kwangu, nikifunga mlango pale, nimefunga chumbani, nimeingia. Ya kule yanaisha. Hapa chumbani ni mimi na mume wangu. Bwana Yesu asifiwe. Haya, jambo la tatu. Tendo la ndoa linahusiana na mazingira. Sema mazingira. Mazingira ya nyumbani kwako yakoje mama? Yeye tumeambiwa tuwatii waume zetu kama kwa nani? Kwa Bwana. Si ndio? Kama kwa Bwana. Hivi mfalme anapofika kwenye nyumba yako, let's say tu hata tuseme rais mkuu wa mkoa leo anakutembelea nyumbani kwako, au tuseme mkuu wa wilaya, nyumba yako utaiwekaje? Utaisugua, si ndio? Utahakikisha kama ili kochi limekaa na ni safi, ai ili ua limekaa hapo ni safi, floor iko sawa, nguo zimekaa sehemu yake, yaani asije akaona kuna nini, kuna kitu ambacho kinaleta dosari kikawa not, si ndio? Bwana Yesu asifiwe. Ndivyo mazingira yako yanatakiwa yawe ya nyumbani kwako yawe hivyo, yalete mvuto. Bwana Yesu asifiwe. Mume akifika ni mfalme amefika. Ya? Mimi nyumbani kwangu na mume wangu ana kiti chake. King. Huko mtaani wacha wakuite kokote, lakini kwangu ni mfalme. Welcome my king. Reign forever, uishi milele. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira yaweke masafi. Sebule iwe safi, ionekane hii ni sitting room, sebule hapa paonekane ni jikoni, vyombo vinakaa hapa, sahani zinakaa hapa, chumbani kuonekane kitanda kiko wapi, mashuka yako wapi. Kuna wengine hapa leo mpatwe shida, ndi limetokea mbaya, labda umeanguka ti, watu wanakuja kukufuata chumbani kwako, waangalie, wanatafuta nguo hivi hivi, zile nguo za ndani, labda mashuka yanakaa wapi? Mwingine hata mashuka hayana sehemu yake, tutafute sketi tumvalishe, hawajui sketi ziko wapi. Mimi ukifika nyumbani kwangu utajua tu, ukifungua tu kabati yangu, hizi ni sketi, haya ni mashuka, hizi ni chupi, hizi ni boxer, hizi ni nini, hapa ni viatu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mazingira nayo yanaleta hamasa ya tendo la ndoa. Bwana Yesu asifiwe. Ninaongea na mtu hapa au ninajiongelesha mwenyewe? Ninajikumbusha wajibu wangu hapa mimi. Bwana Yesu asifiwe. Mazingira, weka mazingira yako vizuri. Jikoni, jiko liweje safi, hata kama una jiko lako la mkaa ndo linakaa hapa. Mimi wakati nimeanza maisha na mume wangu tulikuwa tuna chumba hiki kimoja. Tena nimemkuta ana godoro chini, yeye ni daktari. Ndio tumeanza maisha. Ana godoro chini, ana kajiko ka mchina, sufuria mbili, sahani mbili, akiwa na mziki mkubwa. Napenda sana mziki. Yaani naona yeye hela yake kubwa siku alipata mshahara wa kwanza alinunua hiyo redio. Lakini kale kachumba kadogo nilijua kukapangilia aka kachumbani ketu nikaweka Kapazia shwa nikatenga. Aka ndo kachumba ketu na godoro letu. Aka ni kajiko ketu, hapa ni sitting room yetu. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo hata kama una chumba kimoja, kipangilie, kilete mvuto. Sasa wewe let's say hamna mtu ambaye chumba kimoja. Tuseme una chumba kimoja. Kitanda hapa kuna sufuria, hapa hiki ndo kitanda, hapa ndo kuna sufuria, hapa sijui kuna ndoo za maji, hapa sijui kuna nini, alafu hapa ndo mambo yanatakiwa yafanyike hapo na kitanda na malazi yawe safi. Huku kuna harufu ya mboga, si ndo umepika samaki hapo au umepika dagaa siku hiyo. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo mazingira na yenyewe yanatuhamasisha. Bwana Yesu asifiwe. Lakini mazingira ya usafi wa mwili wako. Amen. Hakikisha kinywa chako kiko kisafi, wewe mwenyewe uko msafi, mume wako yuko safi. Lakini mapenzi jamani, mapenzi sio nisisemei kukata viuno. Mwingine nikisema mapenzi anawaza tu kata viuno. Mapenzi yanajumuisha na mambo mengi, utundu. Wewe mara ya mwisho umemwogesha mume wako lini? Lini ulimwogesha mume wako? Lini ulimfanyia masaji mume wako? Lini ulimkata kucha mume wako? Naona tu moyo unafanya ndio ndio unacheka. Lini ulimlisha chakula mume wako? Lini ulimscrub mume wako mwili wake? Ukasema leo darling, it's me and you in our room. Ukapulizia kiperfume chako hapo, ukatandika kamkeka, ukachukua scrub zozote hadi 2500 zipo. Lala hapo baba, sugua nikutoe ngozi iliyokufa. Ukamsugua, ukampeleka bafuni, ukamuogesha. Lini? Bwana Yesu asifiwe. Hivi mnafikiri hawa wanaume wanaoenda kule nje wanafanya nini? Unafikiri wanalogwa? Wengine unaweza ukamfanya wewe ukawa mume wako akawa prayer point. Baba mume wangu, lakini kumbe wewe ndio tatizo. Wewe ndio tatizo. Mimi mume wangu akitoka saluni, ameenda saluni, akirudi mimi ndo nina siku zangu za kumfanyia scrub. Lini wewe ulimshevu mume wako wewe? Ulimnyoa nywele? Lini? Lala hapo mume wangu nikusafishe. Bwana Yesu asifiwe. Lini ulifua nguo zake, boksa zake? Bwana Yesu asifiwe. Mapenzi yanajumuisha na vitu vingi. Sisi tuliookoka, Mungu ametupendelea na Mungu anataka tuulinde mwili wa Kristo. Hivi unafikiri huko nje wanafanya nini? Wewe unatoka, mume wako amerudi amechelewa, ulikuwa wapi? Kazi kwenda kwa wanawake zako, wanawake wako tu huko. Wengi, wanawake wengi. Neno la Mungu linasema mke mpumbavu huibomoa nyumba yake kwa mikono yake. Yaani si nikwambieje? Nguvu ya kuijenga nyumba yako, nyumba yangu ninayo mimi. Mimi ndo nilichokiona kwenye maisha yangu kwa miaka 25 ya ndoa. Nikitaka kuharibu ni mimi mwenyewe. Na mume wangu akikosa amani, najua kuna namna mimi nimechangia. Mimi hapa na miaka 25 kwenye ndoa najua kwamba Bwana Yesu nashukuru kwa sababu umenisaidia, nimeelewa, ningeharibu ndoa yangu. Kuna namna. Bwana Yesu asifiwe. Asilimia kubwa, sitaki kusema kwamba ni 100%, asilimia kubwa sisi wenyewe wanawake tunavunja. Mwanaume amerudi amechelewa, ulikuwa wapi? Kazi kwenda tenda Google, maneno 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 maneno, mwanaume anakosa amani. Anaona ngoja kesho nikalale huko huko. Bwana Yesu asifiwe. Anaenda kwa mchepuo. Mchepuo ana hata 100 ndani, lakini atamkaribisha. Karibu za kwako. Tena anajua ni mume wa mtu. Unaendeleaje? Karibu keti kamvua na koti. Karibu pumzike hapo, kaenda kuchemsha maji ya kuoga.
Hapo hapo kaenda kwa Mangi dukani, Mangi, naomba mayai mawili na mkate na soda, kesho nakupa hela yako. Na viazi nipatie nusu kilo. Kaenda pale, kata viazi, chemsha, nikaanga, kaweka na mayai, chipsi mayai, soda, kamtengea. Kula dada, kula. Kwani mke wako hajambo? Watoto wako wanaendeleaje? Kala, twende ukaoge, twende ukaoge. Anamuogesha. Akimaliza anampa na dozi ya kutosha. Mwanaume analala na koroma. Asubuhi mwanaume anaamka, ngoja niende nyumbani. Asante darling kwa kuja. Tunajua jana ulipokuja nilikuwa sina hata hela. Nilienda pale kwa Mangi nikakopa. Achukua shilingi 50,000 hiyo hapo. Kamaliza. Wewe sasa hata hela ukuacha. Alafu unakuja sasa hivi. Tunakula nini? Halo? Halo? Shika sikio. Halo? Bwana Yesu asifiwe. Kule alimkuta bimdogo yule hana hata senti. Bimdogo kaenda kwa Mangi. Wewe sasa mama mjengo, kweli hakuacha hela, ni kweli. Sasa ukuacha hela, tunakula nini? Mama, nyumba, mapenzi yanajumuishwa na vitu vingi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Naongea na mtu hapa. Yesu anaongea na mtu hapa. Sisi Mungu ametuamini. Kwa hiyo tendo la ndoa, mazingira, vile ambavyo unavyomfanya yule mwanaume ajione yeye ni mume, na unavyofanya yeye ajione ni mume, sawa, na wewe wanawake wako unafanya nini? Una flourish. Amen. Mimi nisiseme jamani uongo, niseme tu kidogo hapa, kidogo tu hapa. Singine Mungu ananiambia leo nataka nikuonge. Na kuonga. Shingapi? 100,000, 200,000, 300,000, 400,000, na kuonga. Nani? Mume. Nani? Siwatii wivu. Bwana Yesu asifiwe. Mimi najua Mungu amenipa utumishi, sawa, na ameniamini nimtumikie. Jana tu nilikuwa naongea naye, nikaenda nikapiga magoti. Nikamwambia mume wangu asante kwa kuniruhusu nimtumikie Mungu. Asante. Hivi huyo mwanaume hawezi kupata kichwa kweli? Ajisikii kwamba mimi ni, unajua imefika mahali tunawavua wanaume wetu wanaume wao. Ukimwona mtu mwanaume amenyamaza sana kwenye nyumba, ujue kuna namna wanaume wake umefanya nini? Umetoka. Bwana Yesu asifiwe. Hebu tuwarudishie. Hebu rudi yule binti aliyekuona. Rudi. Rudi. Sawa? Rudi, relax. Alafu mapenzi jamani, hata unavyoyafanya vizuri na we mwenyewe ndo wanasema una grow. Ngozi inawaka, inapendeza. Mimi nikiobega watu na miaka 25 kwenye ndoa hawaamini. Nina mtoto yuko chuo hawaamini. Lakini mimi ni mtu mzima nakaribia kuwa na wajukuu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Jipendezeshe. Alafu ukifika kwenye ile tendo sasa, jiachie mwanamke. Mimi ninawapa siri za chumbani leo. Ni kwamba mimi nilishajiambia kwamba nikiwa chumbani mimi ni Delila. Sawa? Ni Delila? Yes. Kwa hiyo chumbani kwangu nina vifaa vyote. Shanga za kiunoni ninazo. Hiyo unaweka live? Shanga ninazo. Sawa? Sijui vijipensi hapa ninavyo. Sawa? Kama unavyoniona. Nina perfume nitajipulizia. Nina mafuta ya massage yako hapo. Nina scrub ziko hapo. Bwana Yesu asifiwe. Vifaa. Na ikifika kwenye lile tendo, kuenjoy ni lazima. Sawa? Kuenjoy ni
Nitasema leo nataka hata mabao mawili. Ni raha. Raha jamani. Kwa nini ujinyime? Wewe sio kiwanda cha kuzaa. Bwana Yesu asifiwe. Tendo la ndoa limewekwa na wewe uenjoy. Haleluya. Kwa hiyo jiweke mama, jibebishe, hakikisha unafanya vizuri. Mwambie mwenzako fanya vizuri. Mwambie tena fanya vizuri. Tena sisi wa Afrika Mungu ametujalia tumefundwa. Kabla ya kuolewa unafundwa. Si au ni kabila letu sisi tu. Tunafundwaga, si ndio jamani? Weka staili. Jiweke. So unakaa tu gogo, ta, umejitegesha, umemaliza. Jisumbue. Bwana Yesu asifiwe. Jisumbue, geuka kushoto, kulia. Okota kitu. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mnanielewa? Bwana Yesu, mimi niwaambie nini tena watoto wako? Haleluya. Mungu amekuamini, Mungu ameniamini. Sisi tulete chanya. Kanisa la Kristo lijengwe. Kanisani kumekuwa na mambo mengi siku hizi. Ndoa nyingi zenye makorokoto kanisani. Tena kwa wapendwa. Adui anakuja kwa nyuma, anasema hawa niwashikilie wapi? Ngoja niende kwenye, wanajifanya wanaomba sana. Wao wamekazi tu kuomba. Mimi naomba. Mimi pia naomba. Saa 9 niko macho mpaka saa 11 saa nyingine. Naomba. Nasoma neno. Nenda, lakini when it comes kwenye ndoa yangu na muda wa mume wangu nampa. Hasa walokole, wewe ni kuomba tu. Kuna muda wa tendo la ndoa. Na tendo la ndoa linafanyika mwilini. Mwambie mwenzako linafanyika mwilini. Usijifanye wa kiroho sana. Wengine sisi hapa walokole, uko kwenye mfungo wako na Mungu wako, na unamuingiza na mume wako naye kwenye mfungo. Nimefunga. Mmekubaliana, si neno la Mungu linasema mpaka mmekubaliana. Mpaka mmefanya nini? Sasa wewe na Mungu wako umesemeshana, funga uingie kwenye mfungo wa maombi. Na unamuingiza na mume wako kwenye mfungo. Nimefunga, nimechoka, nimefunga. Mama, neno la Mungu linasema msifanye nini? Msinyimane. Wewe funga na Mungu wako, mpe. Mpe haki yake. Tena kwa furaha na kwa upendo. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Bwana Yesu anaongea na watu hapa. Bwana Yesu anaongea na wewe. Mimi anaongea na mimi, wewe anaongea na wewe. Usinyamaze. Ninamalizia. Tusipopona basi. Mwambie mwenzako usipopona. Kwa hiyo onyesha hisia zako za upole. Tuache udumedume. Sawa eh? Tuache udumedume, tuache. Kwa hiyo tendo la ndoa nimezungumzia malazi yawe safi, si ndio eh? Tumeelewa hapo? Nimezungumzia kutunza amani ya moyo, si ndio? Lakini sio amani yako ya moyo peke yako, na ya mume wako hakikisha unaitunza. Hakikisha wewe baba na lakini jambo lingine, hakikisha wewe baba anakula vizuri. Sawa? Pika kaugali kako kamuogo mama, kama na vidagaa vyako hapo, kamchicha kako safi. Amen. Ukipata kachungwa kamia safi, ale ashibe. Kitu kingine, wanaume wengi sasa hivi wana struggle, wanasema hawana nguvu za kiume. Ni uongo. Ni muaminishe tu unaweza. Sasa we mwenzangu, siku hiyo ndo kiu kimekukaa, mwenzako kaja kachoka, kakupiga kibao kimoja, na we hauna hata nguvu.
Tunamchanganya. Ndio anaanza kutafuta kula makaranga huko, si manazi ambayo hata hayana nani. Aenda kutafuta sijui madawa gani si kule. Kuna siku nyingine kuna kuchoka. Kuna siku nyingine hawezi, siku nyingine msongo wa mawazo, siku nyingine. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo na wewe tafuta amani kwa mume, mpa wewe amani yako na yeye awe na amani. Kama siku amechoka, tulia. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Mungu atusaidie. Mungu anisaidie. Amina. Najaribu kuangalia mambo ambayo sijayaongelea. Ninamaliza. Wow. Amen. Ninaomba nitoe maswali mawili. Kama mtu na swali mawili tu, alafu tumshukuru Mungu. Mama mchungaji, si ndio aulize swali? Amina. Uwe na amani kabisa, uliza swali. Au uandike. Kama huwezi kuuliza kwa nani, unaweza ukaandika maswali mawili tu. Karibu. Wastahili wewe Bwana, wastahili wewe. Dakika mbili. Bwana, wastahili wewe Bwana. Karibu.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na swali kuhusu swala la ndoa.
Ndio.
Kwa mfano, mume wangu ni mlevi. Je, nitawezaje kumpa kisi aliyakuwa kinywa chake kinatoa harufu ya pombe?
Asante sana. Swali zuri. Swali zuri sana. Mpigie makofi. Kuna lingine kabla sijajibu hilo? Yes, mpatie mic.
Bwana Yesu asifiwe.
Amina.
Na mimi na swali kuhusiana na tendo la ndoa. Kwa mfano ndo una chumba kimoja hicho alafu na watoto pia, utafanyaje ili mambo yaende vizuri?
Amina. Aya, ngoja nijibu hayo mawili. La kwanza, mume ni mlevi. Unawezaje kumkisi sasa? Na kinywa kinatoa nini? Harufu. Na amekuja anataka tendo la ndoa. Na wewe unatakiwa kumhudumia. Mimi hapa ningekuwa mimi, cha kwanza ninampenda vile alivyo. Sawa? Ninamkubali vile alivyo. Kwani Yesu alivyotuchagua, si alitukuta kama tulivyo? Si ndio? Tulikuwa na madudu yetu. Jambo la kwanza, mkubali. Mkubali kama alivyo. Alafu mzingatie sasa kwenye usafi wake. Kwa sababu tendo la ndoa ni usafi pia. Hakikisha amerudi, ameoga, kinywa kiko kisafi, na muonyeshe upendo. Yamkini katika kuongea naye na kumuonyesha upendo na vile alivyo na ukamhudumia, ndivyo unavyomrejesha na kumtoa kwenye ulevi. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Vile alivyo, karibu mume wangu, karibu sana, pole, twende ukaoge. Zingatia usafi, mpe tendo la ndoa. Asubuhi, mume wangu, unajua nakupenda sana, bila wewe mimi siwezi kitu. Alafu wewe ni wa thamani, wewe ni jembe, yaani wewe bila wewe, yaani wewe ni mtu. Kwa nini unakunywa pombe? Natamani hiyo pombe uache, kwa sababu ukiacha hiyo pombe itakutoa mahali. Nakupenda, nakuombea. Mbusu, nenda kazini. Wewe unamwambia maneno mazuri, unamhudumia, lakini unapiga goti. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu, mume wangu, ulevi ninaomba uponye. Ondoa hiyo kiu ya ulevi, ondoa hiyo huo, wengine ni ugaibu kabisa, ondoa.
Bwana Yesu asifiwe. Lakini wewe simama kwenye nafasi yako. Mwambie mwenzako simama kwenye nafasi yako. Kuna dada mmoja hapa, mimi na appointment na mchungaji wangu. Labda hivi, kuna dada mmoja nilikutana naye siku niko kazini, ananipigia simu, naomba nikutane na wewe, na shida sana. Nilipokutana naye akaniambia, ni hapa nilikuwa nakoroga sumu ninywe mimi na watoto wangu watano. Yaani siku kungekuwa na kilio cha yeye na watoto wake. Kwa nini mume wangu nimechoka, anarudi usiku, siku nyingine asubuhi, anipi hela, sijui nini, ananitesa, sijui. Nikamwambia okay. Nikamwambia sasa kwanza nikambadilikia, nikamwambia unajua wewe hauna akili. Kwanza unawezaje kujiua eti na watoto wako kisa mwanaume? Yaani mwanaume ndo akuue wewe? Yaani akufanye wewe ukose mbingu, ukatishe uhai wako na raha zako duniani kwa sababu ya mwanaume. Kwa nikampiga kwanza kibao cha pili cha tatu, sio kwa hivi cha kuongea. Baada hapo nikamwambia sasa ukirudi nyumbani, karudi saa 9 za usiku, unasikia geti linafunguliwa, weka mambo yako vizuri, kampokee, karibu mume wangu, chukua vinguo vyako kama na wewe umetoka sehemu au TV na perfume, vifungulie hapo, viweke hapo na wewe kama kana kwamba na wewe ndio umerudi. Utamstua eh? Saa 9 ina maana wewe umerudi saa ngapi wewe? Jipulizie, yani uonekane kama uko fresh, kama umetoka za siku. Mume wangu pole, za kazi pole jamani, asante. Yaani unarudi saa hizi kweli, unatupenda, unatuhudumia, unatujali, unatafuta hela kwa ajili yetu, unarudi saa 9, karibu mume wangu, chakula kula, shiba, kaoge. Nikampa hizo tekniki. Wewe akija asubuhi, mume wangu pole, pole, saa hizi hiyo kazi imekuwaje leo? Hata kama unajua ilikuwa kwa mwanamke, pole, karibu, mwa mwa, muhudumie. Baada ya wiki mwanaume saa 1 kamili yuko nyumbani, saa 12 yuko nyumbani, hela ya matumizi kaacha. Sasa hivi wanaendelea na ndoa yao vizuri. Alikuwa na mchepuko, akamwacha na mchepuko, na akamwambia kuna mwanamke fulani nilikuwa nimempangia chumba huko. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Kwa hiyo huyo mlevi huyo kuja mbusu, sema toa mdomo wako huko, unanuka nuka pombe. Yesu alitupenda kama tulivyo. Vumilia tu kwa huo muda. Na unataka uvumilivu, mwambie Mungu, naomba hii neema, nipe neema, niwezeshe. Kuishi na mtu mlevi sio mchezo. Sawa? Kuishi na mtu ambaye ana michepuko sio mchezo. Unataka Mungu akupe stamina. Na stamina tunaipata, ndio maana neno la Mungu linasema mjue sana Mungu ili uwe na. Usipomjua Mungu hauwezi, dada yangu, hauwezi kuishi na huyo. Utaona yes. Lakini kwa sababu unamjua Mungu, ukimuona haumuoni yeye, huyu ni adui. Nyuma yake huyu ni adui. Kwamba Bwana Yesu, mrehemu, mrehemu, mrehemu. Neno la Mungu linasema katika Wakorintho 7:14, anasema mke anayeamini utakaswa kwa mke, kwa mume wake, kwa mume asiyeamini. Sawa? Wewe kwa sababu umemwamini Kristo, Bwana Yesu anamtakasa. Kwa hiyo unaweza kumwambia Bwana, kupitia mimi, kwa sababu nimekujua, mtakase, mkomboe. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hilo swali si nimelijibu? Swali la pili lilikuwa linasemaje?
Inasema kwamba je, una chumba kimoja alafu una watoto?
Ehe, sasa hapo mwanangu ni kupiga mark time. Ehe. Kuhakikisha kwanza chumba unaweza ukakigawa pia. Sijui kina ukubwa gani. Yes, swali tu limetoka. Unaweza ukakigawa na watoto wajue privacy yenu. Sawa? Watoto nao wanakuwa, lakini kama yupo mtu mwenye chumba kimoja, katika jina la Yesu Kristo, Mungu akawapatie chumba viwili vitatu ili muwe na privacy yenu. Yes, kwa sababu mapenzi yanataka faragha, mapenzi yanataka uhuru.
Mungu akakupe katika jina la Yesu. Lakini ikiwa unaiko chumba kimoja, jaribu kukiweka kwenye faragha, kiwekee kabisa, hiki ni kichumba, watoto wajue hapa ni, na wenyewe watengee sehemu yao ya kulala. Unaweza ukakibana. Bwana Yesu asifiwe. Haleluya. Hebu simama pale ulipo.